Kuelekea kwenye dabi ya kesho, kiujumla tumejipanga vizuri kuanzia kwetu sisi mashabiki Dodoma nzima, kama ilivyo kawaida yetu huwa tunatoa magari mengi yasiyopungua 7 kutoka halmashauri karibia zote, lakini pia sisi Dodoma mjini huwa ndo tunatoa hamasa inakuwa ni kubwa zaidi. Na kwa awamu hii kupitia tawi langu tunakwenda kutoa magari mawili, hujajumlisha tawi la airport, Makulu na wapi, sote tunaelekea Dar. Safari wengine wameshaanza safari leo asubuhi na wengine kesho watakuwa wanaingia Dar es Salaam. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri kuanzia kwa mashabiki wote, lakini pia hata kama ambavyo tunashuhudia pia maandalizi kwa upande wa wachezaji bado ni mazuri. Sisi kiujumla niwaambie Watanzania kwamba Yanga akiwa katika mawindo huwa haongei sana. Ya, huwa hatuongei sana, na kama mna rekodi nzuri zile bao 5 ambazo zilipigwa msimu uliopita hatukuongea sana. Yaani kiufupi hatukuongea sana. Sisi tunaongea uwanjani. Na mpira wa Yanga siku zote always unaonekana uwanjani. Huwa tunacheza mpira unaonekana uwanjani. Kwa hiyo hatupendi kuongea sana kwa mazingira. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri sana kama unavyoona mwitikio umekuwa mkubwa, japo kuna kaupepo ambacho kameandaliwa au niseme kwamba kametengenezwa na baadhi ya watu kutaka kututoa kwenye mchezo, lakini wametukuta sisi bado tuko very strong katika upande wa maandalizi, na kwamba kesho uhakika tunakwenda kuchukua pointi zetu 3 muhimu sana. Zile sheria 17 zikitumika vizuri, hakika nisikudanganye, kwa Simba kesho ni maji yana kina kirefu, hawataweza kuyakanyaga yale mpaka watumie mtumbwi kuvuka. Utabiri wangu nisiseme sana, ni kuanzia matatu kwenda hivi. Sijajua ataishia 5, sijajua ataishia 10, lakini kuanzia matatu kwenda mbele. Si matatu kushuka, ni matatu kwenda mbele. Wao watapunguza wao kwamba labda pengine tupunguze kuanzia 4 au tupunguze kuanzia 5 au tujitahidi sana kuzuia asizidi 5 tukaweka rekodi nyingine, lakini kuanzia matatu kwenda mbele. Shahidi ni wewe, utanitafuta tena hapa tutazungumza zaidi.
Yaani pointi tatu ziko mkononi. Sasa wewe una mtu kama pale, niangalie, kuna kama Vinga yule Aucho pale katikati. Una Maxi. Una Aziz Ki. Una Pacome Zouzoua, Ivory Coast, Professor, mtu wa mpira. Tuna watu wazito pale, una Chama. Yaani ndani watu, nje watu. Unamwachaje sasa? Yaani mimi ninachosema ni pointi tatu. Haijalishi una goli moja, tumemfunga goli tatu, goli mbili. Cha msingi tunachotaka sisi ni pointi tatu tu.
Baba, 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 baba.
Una jambo, huwezi kuniambia chochote. Huwezi kuniambia chochote. Nimeshakufunga mara 4 mfululizo.
Ndio.
Utaniambia nini?
Kipindi unanifunga
Yaani kwenye hizo 4 mfululizo kuna goli 5 ziko ndani. Utaniambia nini?
Ngoja ngoja. Kipindi unanifunga hizo tano palikuwa na kalabwasha mo.
Yaani wewe hao unawajua wewe. Hao unawajua wewe, sio mimi.
Taratibu taratibu. Kipindi unanifunga hizo tano palikuwa na Pin Pin Kamara.
Kwani game ya mwisho nimekufunga alikuwa nani golini? Alikuwa nani golini?
Tulia wewe. Kipindi unanifunga goli tano palikuwa na Elia Mpanzu Kibisawala.
Yaani wewe hao unawajua wewe, maana nakwambia hao unawajua wewe.
Ubaya?
Mimi watu wangu ni wale wale.
Ngoja kwanza, ubaya?
Ubwege.
Ubaya?
Ubwege.
Sasa kesho kuna ule mtoto Yusuf Kako. Kwanza ule mtoto ule mlimpa mkataba feki mjue. Alafu oya. Poleni sana. Mimi ndugu zangu, yani nisiwafiche bila kupepesa macho, naweza sikiliza kwanza wewe, niko naongea huko, niko naongea bila kupepesa macho.
Utaumia kijana. Utaumia sana.
Niko live napenda kuwataarifu wanayanga kama wanajipenda. Kesho saumu yao waimalize nyumbani tu, wasiteseke kuja kwa Mkapa kwa sababu kinachowakuta ni aibu.
Alala, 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 alala.
Ile kufu, yani
Wewe.
Yani ile wanacheza GSM kwa Jibusti wanashinda goli 6. Wasitegemee wanakuja ile ni Simba brother. Alafu kuna Mo. Alafu kuna ubaya ubwela.
Sasa utaongea nini?
Hebu
Unapewa ushindi. Wewe mtu kwenye game moja una penalti 3, utaniambia nini mimi?
ila nao ulipata.
Utaniambia nini mimi?
Ila nao ulipata penalty.